Na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilichunguze jambo hili kwa mapana na mawanda yake yote, ili waliohusika na tukio hili wafahamike kwa haraka na hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Na milango hii ya uchunguzi waifungue kwa upana wake, kwa sababu siku chache kabla ya mwenyekiti kushambuliwa kulisambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu mtu aliyekuwa aliyejiita kwamba ni mchungaji wa kitaifa, mtu anaitwa kwa jina la Mashimo, akisema kwamba, akizungumza maneno yenye kuashiria kuwa kuna tukio litatokea mbele la kiongozi wa upinzani kushambuliwa. Kiongozi wa upinzani kushambuliwa, na kati ya majina aliyoyataja ametaja jina la mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa kama polisi wanataka kufanya uchunguzi wa kweli, wapanue wigo wa uchunguzi, watambue kwamba kuna hizi kauli ambazo zilitolewa kabla ya tukio hili, na polisi wamkamate huyu mchungaji ili awaeleze hizo taarifa za kwamba kuna kiongozi wa upinzani atashambuliwa, yeye alizipata wapi? Polisi wapanue wigo wa uchunguzi na waeleze hivi ni kwa vipi wao wanaoitwa wahalifu wa tukio la kihalifu la kawaida wafanye tukio huku wakitoa kauli za namna hii kwamba wewe unaisumbua serikali, tutakushughulikia, tuone utafanyaje kampeni. Milango ya uchunguzi ifunguliwe kwa upana wake. Sasa sisi kama chama vile vile tunaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili. Katika hatua ya sasa, kwa sababu ni jambo la dharura, kipaumbele chetu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe anapata matibabu yanayostahili na kwa wakati ngazi zote. Katika wakati mwafaka tutawaita baada ya ufuatiliaji wetu wa makando kando yote ya tukio hili kuja kuwaeleza masuala ya ziada na hatua nyingine ambazo chama tutasema ziweze kuchukuliwa. Lakini katika hatua hii tunataka wigo wa uchunguzi huu upanuliwe, polisi wasiingie kabisa katika mtego kama walivyofanya kwenye tukio la kupigwa risasi Tundu Lissu, kutaka kuhamisha mjadala. Wapanue wigo wa uchunguzi na wasisite kuchunguza mazingira ya kisiasa yanayolizunguka tukio hili na kauli zilizotolewa awali kuhusiana na tukio hili. Ndugu wanahabari, tuliona tuwaite kuwaeleza hii taarifa ya awali, na tutaitana kwa kadiri ya taarifa tutakavyokuwa tukiendelea kuzipokea na hatua nyingine, na tutazungumza na nyinyi kwa ajili ya mwendelezo wa jambo hili. Asanteni sana.